Young Africans wanahitaji ubingwa ligi kuu Tanzania bara, na moja kati ya swali ambalo nimekuwa nikiona likiulizwa na watu wengi, Young Africans watafanya nini ikiwa watalikosa kombe ama ikiwa leo wataupoteza mchezo, kwa sababu Simba wako tayari kileleni mara baada ya siku ya hiyo jana kupata matokeo mazuri mbele ya kikosi cha Coastal Union wakipata ushindi wa bao 2-1. Moja kati ya mchezo ambao kusema la ukweli ulikuwa na intensity ya hali ya juu sana, wachezaji walikimbia mno. Kuna wakati ambao ulikuwa unaiona timu ya Coastal Union wanaombea mchezo umalizike, yani the way ambavyo Simba alivyokuwa anapeleka moto, ulikuwa unaiona kabisa Simba wana kitu ambacho wanakihitaji kukifanya, na ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Chama Clatous ambaye jana amekuwa man of the match kwenye mechi ya 5 mfululizo. Imagine, kwenye mechi dhidi ya Yanga alifunga na kuasisti, mchezo dhidi ya JKT alifunga, mchezo dhidi ya Tanzania Prisons alifunga na kuasisti, mchezo dhidi ya Mashujaa alifunga, mchezo dhidi ya Coastal Union aliasisti. Yani mechi 5, mabao 5, assist 4. Sawa sawa na kusema ameusinya mabao 9 kwenye michezo mitano. Amebeba tuzo ya mchezaji bora katika mechi zote hizi 5. Chama ni next level, lakini pia amesogea kwenye wale wachezaji ambao mpaka sasa wana assist nyingi, kwa sababu Chama Clatous mpaka sasa ana assist 6, wakati mtu ambaye ana assist zaidi akiendelea kusalia kwani Faisal Salum mtoto Abdullah ambaye ana assist ambazo zinalingana na zile alizonazo Elie Mpanzu. So Young Africans, they have work to do. They have to work to do kwa sababu kumbuka hapa sasa rasmi wanaenda kukipiga dhidi ya timu ya Singida Black Stars katika mchezo wa hii leo, mchezo ambao ninaamini kwamba utakuwa na ushindani mkubwa kwa sababu Young Africans hapa hawana excuse, wanahitaji kushinda. Na ukiangalia matokeo ambayo Young Africans wameyapata hivi karibuni ni matokeo ya kufungwa by the way 3-2, wakaja kushinda kwenye FA ambapo Young Africans walichukua zake ushindi mbele kikosi cha JKT Tanzania. Ukizungumzia timu kuwa na ratiba ngumu, I think Young Africans wana ratiba ngumu kweli kweli, wana ratiba dume ambayo inahitaji kujitoa sana, wanahitaji kupambana sana na wanahitaji kuhakikisha kwamba timu yao inapata matokeo mazuri. Wakidondosha mechi kwa namna yoyote ile hivi sasa tayari Young Africans watakuwa wanatoka kwenye ubingwa. Na Ally Kamwe jana aliandika akisema kila mmoja ashinde mechi zake, ndiyo kazi kubwa iliyoko mbele yetu kwa sasa, kupambana kushinda kila mchezo wetu mbele. Hizi ni nyakati ambazo players wanatuhitaji sana, mashabiki tusimame nao na tujae kwa wingi uwanjani kuwapa nguvu ya kutimiza malengo yetu. Mjulishe mwananchi mwenzako kesho tusikose uwanjani, uwanja wa KMC mapema saa 10 jioni kupambania alama tatu. Young Africans wanaenda kukipiga majira ya saa 10 jioni hii leo. Lakini kocha wa kikosi cha Young Africans jana Moalin alizungumza mbele ya waandishi wa habari, na moja kati ya mazungumzo yake ni haya hapa ambayo nimeyatafsiri vizuri. Yanga iko mabegani mwake, ameipokea ikiwa na rekodi ya kubeba makombe back to back mara 4. Ni kazi yake kuendeleza ubabe huo au awe ni kocha wa mwisho aliyedondosha utawala wa kikosi cha Young Africans. Ana mechi dhidi ya kikosi cha Singida Black Stars mara baada ya kutoka kupoteza kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Dodoma Jiji. Moalin anasemaje kuelekea katika mchezo huu ambao ni mkubwa sana? Asalamu alaykum. Naendeleaje wiki hii? Alhamdulillah, maandalizi yetu kwa ajili ya mchezo dhidi ya Singida Black Stars yanaendelea vizuri sana. Tuna kikao chetu cha mwisho cha mazoezi ili kukamilisha maandalizi madogo madogo kwa ajili ya mchezo. Wachezaji wako makini, wamejitoa kikamilifu kwa ajili ya mchezo wa kesho, na naamini utakuwa ni mchezo mzuri sana. Tunawaheshimu wapinzani wetu. Singida ni timu nzuri sana, lakini pia sisi tumejiandaa vizuri sana. Insha Allah tuendelea kuchukua alama tatu kesho.
Alhamdulillah, maandalizi for our game tomorrow against Singida is ongoing very well. We have the final preparation.
Nadhani uko sahihi kuhusu michezo ya hivi karibuni. Tumeweza kuunda nafasi nyingi za kufunga, ingawa utumiaji wa nafasi hiyo haukuwa mzuri sana. Hata na hivyo, nina imani kubwa na ubora wa wachezaji wetu. Historia inaonyesha wazi kwamba idadi ya magoli tuliyoweza kufunga katika misimu iliyopita hata msimu huu.
Opponent Singida.
Ubora wa wachezaji wetu mbele ya lango ni wa hali ya juu sana.
Very
Ninaamini tuna washambuliaji bora zaidi katika ligi. Wakati mwingine katika soka hali kama hizo hutokea. Wachezaji ni binadamu, lakini nina uhakika kuwa Tutaanza kutumia vizuri nafasi tunazozipata kadri tunavyoendelea.
Create our chances Chance for
Jambo la muhimu zaidi ni kuunda nafasi.
tomorrow.
Ukishazalisha nafasi, kufunga mabao kutafuata kwa wakati wake. Sina wasiwasi sana kuhusu hilo kwa sababu tunafika mara nyingi kwenye eneo la hatari na mabao yatakuja bila shaka. Asante sana kwa swali. Kuhusu mchezo uliopita, kwa tathmini yangu ya uaminifu, niliona tulicheza vizuri sana katika kipindi cha pili. Tulifunga bao mapema kabisa ndani ya dakika 2-3 za mwanzoni. Baadaye tulipunguza kasi kidogo, tukawaruhusu wapinzani kurudi mchezoni. Tulifunga bao la pili mwishoni kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kilikuwa bora zaidi katika mashambulizi na tuliunda nafasi nyingi sana. Lakini kama mnavyojua, usipomaliza mchezo mapema unampa mpinzani nafasi ya kurudi. Ndivyo ilivyokuwa. Hata na hivyo, siamini kama ilikuwa ni kutokana na kucheza vibaya. Tulicheza vizuri, tungehitaji kuwa makini katika eneo letu la ulinzi na kulinda vizuri zaidi kwenye boksi. Haya ni mambo ya kujifunza na kusonga mbele. Mchezo dhidi ya Singida utakuwa tofauti, ni mpinzani tofauti, hautokuwa rahisi kama ilivyo kwa kila mchezo kwenye ligi, lakini tunajua tunachotakiwa kufanya na tumejiandaa kufanya kile kinachohitajika ili kupata alama zote tatu. Ndiyo, bila shaka alikosa mchezo uliopita na kombe la FA, lakini amerudi wiki hii na amefanya mazoezi vizuri. Atahusika katika mchezo wa kesho inshallah. Kuhusu Bakari, yeye ni nahodha wetu na kila mmoja anajua mchango wetu ndani ya klabu hii na timu ya taifa. Historia yake na nafasi yake katika soka la Tanzania inajulikana. Alipitia wakati mgumu kidogo katika mchezo ule, ndiyo, hilo ni la kweli, lakini ni binadamu na ni kawaida kufanya makosa. Sintawahi kutilia shaka uwezo wake, ni moja mabeki bora sana nchini. Anaungwa mkono na mimi kila wakati kama ilivyo kwa wachezaji wengine wote. Na wahimiza wachezaji wajisikie huru kufanya makosa kwa sababu makosa ni sehemu ya soka. Ukiogopa kufanya makosa hauwezi kujieleza kikamilifu uwanjani. Kilicho muhimu zaidi ni namna unavyoitikia baada ya kosa na jinsi unavyorejesha. Kufanya vizuri katika mazoezi. Bado ni kiongozi wetu na tutamhitaji amalize msimu huu kwa nguvu. Kuhusu swala la nguvu, intensity, ni vigumu sana kwa wachezaji kucheza kwa kiwango cha juu kwa dakika 90 baada ya siku mbili. Mfano, tulitoka kwenye mchezo dhidi ya Singida, kisha siku chache baadaye tukacheza dhidi ya JKT, kisha robo fainali ya FA, mchezo mgumu sana, kisha tunatarajia kucheza tena kwa kiwango kile kile cha juu kwa dakika 90. Jambo hilo ni gumu sana. Hivyo lazima kupanga namna ya kutumia nguvu kwa busara katika mchezo. Haimaanishi kuchagua muda wa kucheza ama kutocheza, bali tunalenga kucheza dakika 90 zote kwa ubora wa hali ya juu. Pia tuna kikosi kipana chenye wachezaji walioko tayari kusaidia kwa wakati wote. Katika kipindi hiki kigumu cha msimu ambapo wachezaji wamecheza mechi nyingi, ni kawaida kuona kiwango cha nguvu kikishuka kidogo. Lakini kwa kweli wachezaji wamekuwa wa kipekee na juhudi zao katika mechi zote nyingi walizozicheza msimu huu, na bado wana uwezo wa kurejea tena kwa haraka. Wakati mwingine tunalipia hilo kwa majeraha kutokana na ratiba ngumu ya michezo mfululizo. Hata na hivyo, tuna benchi la ufundi na kitengo cha tiba kilicho imara kinachosaidia urejesho wa wachezaji. Wachezaji wenyewe pia wanastahili pongezi kwa nidhamu na utayari wao. Kesho haitakuwa tofauti. Tutatoa dakika 90 za kiwango chetu bora dhidi ya Singida na timu yoyote. Nina uhakika tutapata ushindi inshallah. Ndiyo, bila shaka mashabiki wana nguvu yetu, wachezaji wetu wa 12, hasa katika hatua hii ya mwisho wa msimu. Tunahitaji msaada wao, waje kwa wingi uwanjani, wanatupa hamasa na sauti inayowapa wachezaji nguvu. Wakati mwingine wachezaji wanapochoka mwishoni mwa mchezo, kelele za mashabiki wapa nguvu za ziada itakayowasaidia kushinda. Hivyo na wasii waje kwa wingi kuunga mkono timu yao, tushirikiane kwa pamoja. Haya ni maneno ya Moalin ambaye amethibitisha kwamba atapambana kupata ushindi dhidi ya Singida. Wakipoteza mchezo mambo yatakuwa mabaya sana.